Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Asante kwa wewe ambaye usha subscribe kwenye YouTube channel yetu na kutani on notification, kwa sababu umekuwa wa kwanza zaidi kupata update ambazo sisi waga tunakuletea kila siku. Nikukumbushe tu kwamba ni chimbo moja tu ambalo waga ninakupa zile story ambazo ni konki kubwa kuliko Afrika Mashariki. Tumekuwa tukiumiza sana. Taarifa ambayo tumeweza kuipata ni moja kati ya taarifa iliyoweza kuvuma sana miezi minne iliyopita. Na taarifa hii hapa ilikuwa inamhusu Rose Muhando. Kama unakumbuka, kuna rumors ambazo ziliweza kusambaa sana kuhusiana na kifo cha Rose Muhando, na watu wengi sana waliweza kuandika pumzika kwa amani, rest in peace Rose Muhando. Na kiukweli hazikuwa taarifa nzuri sana kwa upande wa familia ya Rose Muhando, familia ya muziki wa gospel, familia ambayo inamkubali Rose Muhando. Walisikitika sana kusikia taarifa hii hapo, ingawa zilikuwa ni rumors kuhusiana na Rose Muhando. Na kiukweli hali yake haikuwa nzuri sana, kwa sababu kuna picha ambazo ziliweza kusambaa na kumuonyesha akiwa katika hali ambayo sio nzuri, na hapo ndipo watu ambapo walianza kuzusha taarifa tofauti tofauti kuhusiana na kifo cha Rose Muhando. Though as a Planta Media tumeweza kutafuta moja kati ya chanzo cha habari ambacho kimeweza kutupa taarifa kamili kabisa kuhusiana na hali halisi ya Rose Muhando. Na ni taarifa nzuri, tunaweza tukasema ni taarifa nzuri sana kwa familia ya muziki, na ni taarifa nzuri pia kwa watu ambao ni mashabiki wa Rose Muhando, familia yake pia ambayo ilikuwa imechoshwa na zile rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, YouTube, Twitter na sehemu tofauti tofauti ambapo taarifa hizi hapa zilikuwa zikisambazwa. Naweza nikanukuu taarifa ambayo nimeipokea na ni taarifa nzuri sana kwa wewe ambaye ni shabiki namba moja wa Rose Muhando. Rose Muhando aliweza kutamba na vibao vyake na watu wengi waliweza kumfahamu kama vile Nibebe, Nibembeleze. Nyimbo nyingi sana ameweza kuzifanya Rose Muhando ambazo zimekuwa na ujumbe mzuri sana kwa wananchi na pia taifa kiujumla. Sasa kutokana na taarifa ambazo zilizushwa, tumeweza kupokea taarifa rasmi kuhusiana na Rose Muhando. Imeandikwa hivi: mwimbaji maarufu wa nyimbo za gospel Rose Muhando hatimaye ameondoka hospitalini. Though tunafahamu sasa kwamba Rose Muhando alikuwa hospitalini na hali yake haikuwa nzuri, lakini kwa wale ambao walimzushia kwamba amekufa na vitu kama hivi hapo haikuwa poa sana. Taarifa inaendelea kusema kwamba Rose Muhando ambaye aliibua hisia kali miongoni mwa mashabiki wa nchini Kenya na Tanzania miezi minne iliyopita alipoonekana jijini Nairobi akiwa na majeraha na akiombewa na mhubiri wa neno evangelism jijini Nairobi. James Nganga ameonekana akiwa na mwimbaji mwenza wa nyimbo za dini Betty Bayo, Solomoni Mkubwa miongoni na wengine wengi. Ni taarifa ambayo inamuonyesha Rose Muhando akiwa na wasanii wengine ambao ni wasanii wenzake, wasanii wenza ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa gospel. Majeraha ambayo alikuwa nayo Rose Muhando hayaonekani tena na anaonekana ni mchangamfu kabisa, akiashiria hali yake sasa imeimarika. Though tufahamu tu kwamba Rose Muhando alikuwa anaumwa, lakini kwa sasa yuko poa. Ni kitu kizuri sana kukisikia. Katika video ambayo iliweza kuchapishwa na Solomoni Mkubwa, anaonekana akiimba na kumshukuru Mungu kwa kumponya. Okay. Zile taarifa ambazo zilikuwa zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii tunaweza tukasema kwamba sasa sio za kweli tena, na tuendelee kusema kwamba Rose Muhando yuko salama na tumuombee pia ili aweze kurudi katika hali yake ambayo watu wengi walikuwa wamemzoea kumuona. Ni kipindi kirefu sana ambacho Rose Muhando amekaa kimya, ni kipindi kirefu sana ambacho Rose Muhando hatumsikii, na tunaweza tukasema kwamba kwenye tasnia ya burudani ya muziki wa gospel ilikuwa imepoa. Tunafahamu kuna wasanii ambao wamekuja wakisikia, lakini kwa Rose Muhando tunaweza tukasema is a king. Unajua ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akifanya vizuri sana, na nikukumbushe tu kwamba Rose Muhando bwana alionekana akiombewa, na kuna taarifa ambayo tuliweza kusogezea hapo kwenye video zetu za nyuma kuhusiana na taarifa za Rose Muhando. Tunafahamu ametoka mbali sana kuhusiana na muziki wake na amehangaika sana mpaka kufikia hapo. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mashabiki zake, na unaweza ukajumuika na Rose Muhando kupitia segment ya comment hapo chini, ukaandika comment yako alafu uka like ukashare ili kuambia wale ambao walikuwa hawamuombei mazuri ya mwanamuziki huyu hapa Rose Muhando, basi yuko salama kabisa na hana tatizo lolote, ila tu tumuombee ili hali yake iweze kurejea kama vile ambavyo alikuwa mwanzo. Ni story ya Rose Muhando ambayo imewagusa watu wengi pia, na watu wengi wameweza kufurahishwa na kile ambacho wameweza kukiona, na taarifa hii hapa pia nadhani hata wewe imekufurahisha pia. Lakini kuna story ambazo zingine ziliendelea ku make headline sana kwenye mitandao ya kijamii, na sisi waga tunakusanyia zote za chini ya carpet au then tunaziweka kwenye package moja na wewe unazipata story hizi hapo kubwa kabisa. Story ambayo imemhusu Alikiba, King of Music. Kuna story pia ambayo imemhusu Wema Sepetu. Wema Sepetu jana alikuwa kwenye kongamano la waigizaji, aliweza kuongea vitu vingi sana, na taarifa hii hapo tuliweza kusogezea hapo kwenye video zetu, nadhani utakuwa umeiona. Lakini kikubwa sana ambacho aliweza kuongelea Wema, na watu wengi wakaamua kukibadilisha na kukiweka katika njia ambayo wao wanafikiri ilikuwa ni sahihi. Wema ameweza kuzungumzia kuhusiana na management, pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na kesi ambazo zinamkabili, na mpaka sasa bado tunafahamu yupo kwenye kesi na anaendelea kufuatilia kesi yake mahakamani. Na issue ambayo Wema anasema ni kwamba yeye hakuwa kwenye kundi la marafiki wazuri. Yani inamaanisha kwamba that time ambapo alikuwa anafanya vile vitu ambavyo vilikuwa sio vizuri, ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa na marafiki ambao sio wazuri. Kitu ambacho amekizungumza mbele ya Mwakyembe, kitu ambacho amekizungumza mbele ya hadhara ya watu ni kwamba anajuta na ana confess kwa nini aliweza kufanya yale mambo ambayo yamemsababisha yeye mpaka leo hii anakuwa mahakamani, anaendesha kesi, anafuatilia vitu kama hivi hapo, anashindwa kufanya kazi zake za sanaa na vitu vingine. Na pia akaweza kuwaasa watu ambao wanafanya na wenyewe kwenye tasnia hii hapa waweze kujibrand, kwa sababu yeye anasema kwamba kwa kipindi cha nyuma aliweza kuiharibu brand yake, na hiyo imemsababisha yeye ashindwe kufika sehemu ambayo alikuwa anahitaji, lakini kwa sasa amebadilika sana. Ni vitu vingi sana ambavyo ameweza kuviongea mwanadada huyu hapa Wema Sepetu, na kiukaribu zaidi unaweza ukaona kwamba alikuwa na vitu ambavyo ni chini ya carpet, na issue kubwa sana ni ile ambayo ilimsababisha yeye aweze kufungiwa kwenye kufanya kazi zake za sanaa. Alifungiwa takribani ya miezi 6 aliweza kufungiwa, na sasa tunaona kabisa wazi kwamba huenda wasanii wamefunguka na wamepata japo walau mwanga wa kufanya vile ambavyo ni sahihi. Na wasanii wengi jana imeonekana kwamba hawana elimu ya kutosha, na wengi wanaingia kwenye mikataba bila kujua. Kwa hiyo inasababisha wao kushindwa kufanya vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu unaposaini mkataba it means kwamba umekubaliana na masharti yote. Asa Wema Sepetu bana anasema hakuwa brandi kwa muda mrefu sana na brandi yake ilishuka. Sasa kwa maoni yako wewe unafikiri Wema Sepetu amerudi kwenye brand ambayo hapa alikuwa anaiongelea? Yani tunapoongelea brand inamaanisha kwamba ni mtu ambaye amejiweka katika level fulani hivi, amejihakikishia hapa, yani yupo katika stage ambayo hawezi kufanya 1 2 3, hawezi kuwa vile ambavyo wengi wanamzania. Pia alikuwepo Sister Faye ambaye tuliweza kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mahusiano yake, na pia aliweza kuzungumza kwamba yeye pia yuko kwenye harakati za uigizaji, na tulikuwa hatujui ila hapa, lakini anasema sasa yeye pia ni mwigizaji, na hata zile video clip ambazo zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, kwamba hakuwa anafanya vile kama reality, ila alikuwa anaigiza.
Na amesema kwamba anaonyesha wazi kwamba waigizaji wako Tanzania na wanaweza wakaigiza vile ambavyo kama tulivyoona na mtu akaamini kabisa da, hichi kitu ambacho kimetokea ni cha kweli. Kwa hiyo Sister Fei amewageukia mashabiki na kusema kwamba vile vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kwenye social media kwamba havikuwa ni vya kweli bali ilikuwa ni maigizo. Na tulipomuuliza kuhusiana na issue ambayo inamhusu Petty Money, yeah, nadhani uliziona hizo picha ambazo zilikuwa zina trend pia kwenye ukurasa wake wa Instagram wakionyeshana mahaba, lakini amekataa na kusema kwamba no comment, lakini kuna kitu hapa katikati, na mara nyingi waga wanaficha wanaficha, afu baadaye kitu kama hicho kinakuja kutokea. Sasa nataka tu nikuachia homework, mtu wangu wa nguvu ambaye umeendelea kunipa support since day one. Wasanii wengi saizi wanatumia njia kama hii hapo kutafuta kiki afu kujulikana, alafu baadaye wanakuja kugeuza maneno na kusema kwamba kama vile alivyogeuza Sister Fei na kusema kwamba walikuwa wanaigiza, ni movie ambayo ilikuwa inatengenezwa. Kwa upande wako wewe unalitizama vipi la swala ambalo limekuwa ni kawaida sasa kwa wasanii wa muziki, waigizaji, na wamekuwa wakifanya hivi mara kwa mara, mashabiki wanakaa kwenye attention fulani hivi, alafu baadaye wanapotea? Okay, hizi hapo ni story, lakini story kubwa ambayo bado inasambaa sana na tutakusogezea baadaye ni kuhusiana na Alikiba ambaye amuita mke wake sweetheart. Imeweza kuzua gumzo sana. Ukitaka kujua ni gumzo gani, endelea kuchill out na sisi kwa kusubscribe hapo. Tutakupa hii hapa story baadaye tena. Sasa nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, ni rahisi sana sana kama vile kumsukuma mlevi. Bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii hapa ambayo ni jekundu, alafu mkono wako wa kulia kuna kengele itatokea, unaibonyeza mara moja tu pap, unakuwa umejiunga na sisi kabisa kwa kupata update zote ambazo sisi tunakuletea. Ni Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza kutupata kwa jina moja tu la Planta Media. Tukutane tena mpaka wakati ujao.